Naam, uhali gani mtazamaji wa Bwigane TV? Karibu sana tuzungumze yale kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa ni kuhusiana na michuano ya AFCON ambayo inaendelea kule nchini Cote d'Ivoire, ambapo kuanzia kesho hatua ya 16 bora itaanza, ambapo kutakuwa kuna michezo miwili. Angola watakuwa wenyeji dhidi ya Namibia katika hatua hiyo, mechi ambayo itachezwa mapema, lakini pia timu ya taifa ya Cameroon ama Indomitable Lions watawakaribisha Nigeria the Super Eagles katika mwendelezo wa michuano hiyo ambayo inaendelea huko nchini Cote d'Ivoire. Picha ambazo zinaonekana hapa ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro ambaye alikuwa katika kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kabla ya mechi zake ambazo zimetamatika huko nchini Cote d'Ivoire kwa Tanzania kuondoka na alama mbili baada ya sare katika michezo miwili, mchezo dhidi ya Zambia lakini pia mchezo mwingine dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa maana DRC. Na kama unavyoona hapa iko na waziri wa michezo kutokea nchini Kongo ama DRC. Timu yetu ya taifa ya Tanzania ndo hivyo tena, imeumaliza mwendo katika michuano hiyo. Lakini histori kubwa ni kuhusiana na leo hii ambapo Waziri Ndumbaro alikutana na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo katika nchi ya Ivory Coast Aje Silas, ambaye walizungumza mengi, lakini katika mazungumzo yao ilikuwa ni kuhusiana na kujifunza ni namna gani ya kuweza kuwa wenyeji ama ni namna gani ya kuandaa mashindano, kwa sababu kama inavyofahamika timu yetu, kama inavyofahamika nchi yetu ya Tanzania itakuwa mwenyeji wa michuano ya CHAN katika mwezi wa 9 mwaka huu, lakini pia mwaka 2027 katika fainali za AFCON ambazo Tanzania itakuwa mwenyeji ikishirikiana na Kenya pamoja na Uganda. Lakini histori kubwa ambayo ina trendi sana ambayo imetoka kwake waziri wa sanaa, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro ni kuhusiana na nyota wa klabu ya Young Africans Pacome Zouzoua ambaye ni raia wa Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Kama unavyojua Pacome Zouzoua amekuwa kwenye kiwango bora sana katika klabu yake ya Young Africans akifunga mabao kadhaa, lakini pia akisaidia ama kuasisti mabao kadhaa katika timu hiyo. Na ikumbukwe Pacome Zouzoua aliitwa katika kikosi cha awali kile cha timu ya taifa ya Cote d'Ivoire kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo ya AFCON ambayo inafanyika katika ardhi ya nyumbani kwao kule nchini Cote d'Ivoire. Lakini katika kile kikosi cha mwisho cha wachezaji 26 ni kwamba jina la Pacome Zouzoua lilikatwa, akawa ameachwa kwenye kikosi hicho. Na watu wengi wamekuwa na mapokeo tofauti, ikiwemo mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania wakihoji ni kwa namna gani mtu mwenye kiwango kama cha Pacome Zouzoua kuachwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Cote d'Ivoire, timu ambayo imeonekana kutokuwa na mwendo mzuri sana baada ya mechi zake tatu ikishinda mechi moja, lakini pia ikipoteza michezo miwili, lakini imefanikiwa kufuzu kwenda hatua inayofuata kama best loser baada ya timu ya taifa ya Zambia kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Morocco, hivyo kuwapa nafasi wenyeji hao kusonga mbele katika hatua inayofuata. Lakini pia ni kwamba Waziri Damas Ndumbaro anasema kwamba alimuuliza katika moja kati ya maongezi yao, ikiwa ni kama utani, alimuuliza yule waziri wa utamaduni, sanaa na michezo wa nchi ya Cote d'Ivoire ambaye ni Aje Silas, alimuuliza kwamba kwa nini mmemwacha Pacome katika kikosi chenu? Na waziri huyo wa michezo huko nchini Cote d'Ivoire akauliza Pacome ndio nani? Kwa maana ni kama hamfahamu hivi Pacome Zouzoua. Kwa hiyo hii inabaki kwenu mashabiki wa klabu ya soka Young Africans pamoja na mashabiki wa ligi kuu ya NBC kwamba mwamba waziri wa michezo huko nchini Cote d'Ivoire hamfahamu huyu profesa wa mpira kama ambavyo mashabiki wamekuwa wakimuita. Pacome Zouzoua hafahamiki katika nchi ya Cote d'Ivoire. Lakini ikumbukwe nchi hiyo pia ilimwacha nyota anayekipiga kunako klabu ya Galatasaray nchini Uturuki, Wilfred Zaha, ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika klabu hiyo ya huko nchini Uturuki, wakiwa pia wapo juu kule, wapo katika nafasi zile za juu kabisa katika msimamo wa ligi ya Uturuki kwa maana ya Super League. Sasa hiyo imekuwa ni tofauti kidogo kwa mashabiki wa soka hapa nchini, ambapo wanaamini kwamba kwa kiwango ambacho Pacome Zouzoua amekuwa akikionyesha katika mechi za NBC Premier League, lakini pia kwenye michuano ya CAF Champions League, alistahili kuitwa katika kikosi hicho ambacho Fuzu katika hatua ya 16 bora ya michuano hiyo ambayo inafanyikia katika ardhi ya nyumbani kwao nchini Cote d'Ivoire. Hii si mara ya kwanza kwa baadhi ya watu kusema kwamba hawamfahamu mchezaji fulani, hata kama ni mchezaji wa nchini kwao ama hawaifahamu timu fulani. Ikiwa ni katika kumbukumbu ni kwamba pia wachezaji ambao wanatokea katika klabu ya soka ya Kaizer Chiefs wakati wanakuja kucheza mchezo wa kirafiki kwenye ile siku ama tunasema wiki ya mwananchi, kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, mmoja kati ya wachezaji hao goalkeeper Itumeleng Khune aliwahi kuulizwa akasema kwamba wao hawaifahamu Yanga lakini wanaifahamu Simba Sports Club. Lakini hiyo haiwaondoi kwenye njia wananchi ambao wamekuwa katika kiwango bora sana msimu huu katika NBC Premier League wakiwa katika nafasi ya pili kwenye msimamo nyuma ya Azamfc. Hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za kimichezo hapa kutokea hapa nchini Tanzania.